Ya mwezi wa saba 2022. Tangu mwezi wa kwanza Mungu ametulinda, ameturuhusu na mambo mengi. Tumesafiri kwa vyombo mbalimbali vya moto. Mungu amelinda watoto, ndugu zetu, jamaa katika masomo. Bado Mungu ametunusuru na kupata majanga aina mbalimbali ambayo Ibilisi aliyakusudia. Bwana ametupatia kodi za nyumba, Bwana ametupatia chakula, Bwana ametupatia uhai, Bwana ameendelea kutushindia katika vita mbalimbali. Naomba kila mtu mwende mbele za Bwana, pata muda wa kumshukuru Bwana, pia pata muda wa kwenda kuomba neema ya Bwana. Bwana akuvushe, Bwana akushike, Bwana akunyanyue. Baba, katika jina la Yesu mfalme wa falme, pakuomba rehema, omba rehema, pakuomba msamaha, omba msamaha, pakuomba usaidizi wa Bwana akusaidie. Omba neema ya Bwana ipitayo majira yote, uweze kusimama kwenye maisha yako. Naomba kila mwanamke, kila mwanaume, kila kijana, kila binti, kila mtoto, omba mbele za Bwana. Shukuru Bwana kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya mashamba yako, kwa ajili ya mifugo yako, kwa ajili ya malengo yako. Pata muda wa kuomba mbele za Bwana, maana Bwana ni mwaminifu, maana Bwana ni mwaminifu. Kama si Bwana tusingekuwepo. Wako wengi tulianza nao mwaka, leo hawapo duniani. Wako wengi tulianza nao kazi mwaka huu, hawapo kazini, hawapo kwenye biashara, hawapo kwenye ndoa, lakini Bwana amekuwa mwema, ametusaidia kwa hiyo vitu mbalimbali, ametuhifadhi. Yesu, Yesu, Yesu. Rika na momo shatara baba baba bosi. Naomba kila mtu omba mbele za Bwana, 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 omba mbele za Bwana. Paza sauti yako mbele za Bwana, kabidhi malengo yako, kabidhi familia yako, kabidhi maisha yako, kabidhi mipango yako. Omba msaada wa Bwana.
Twakupenda Mfalme wa